Sakatonge gonga ulimbo. Wagonga ulimbo. Yaani tamthilia gani ambayo nyinyi mko mnaipenda katika Wasakatonge, Wagonga Ulimbo, dakika 90, mko mnapenda tamthilia gani?
Zote nzuri.
Zote nzuri. Ah, kwa hiyo nikaigiza nyingine au sio? Haina noma wazo wadogo zangu. Mtaani mimi nafahamika, unakuta mtu mtaani una jina, lakini sasa support hamna, mtu support kama hivyo watoto. Series ishaisha, lakini nakwambia mbona siku hizi uigiza na kitu kingine? Na maana kumbe tunachokifanya watu wanakielewa. Na hamna watu wazuri kama watu wadogo. Watoto wadogo ndio washabiki wetu ambao wanafuatilia vipindi vyetu. Ila sasa support hakuna. Na maana mimi ningepata support nikashikwa mkono na mimi nikashika wenzangu, tunakuwa tunafika mbali sana. Sasa tunaishia humu kujulikana tu mtaani, wewe msanii msanii, na kwa sio kitu kizuri. Serikali tuangalie kwa jicho la pili au jicho la tatu. Abdul Kadir Juma Ramadhani, lakini kwa watu walivyozoea kunikatisha wanaita Kadili kama Kadili. Kwa hiyo hilo ndo maarufu sana, hilo ndo majina yangu. Jina langu la sanaa la kutafutia riziki naitwa Bota Chewe. Hilo ndo jina la kutafutia riziki, almaarufu kama Konde Boy, kwa sababu ya status ambayo naitumia katika sinema zangu.
Kwa nini Konde Boy?
Kwa sababu nimeitwa Konde Boy, kwanza kwenye sinema zangu nyingi naongea lafuzi ya kusini. Kwa hiyo watu kupitia lafuzi hiyo wakaniita mimi Konde Boy. Kifupi, historia yangu haikuwa nzuri sana wala haikuwa mbaya sana kwenye mapito. Kwanza nakumbuka naanza kufanya maigizo, nilikuwa najifunza kuigiza, natoka Tegeta naelekea sehemu moja inaitwa Kinondoni, kama watu watakuwa wanaifahamu, Kinondoni Studio pale ndio nilianza mimi kujifunzia sanaa zangu. Kuna kundi moja liko linasimamiwa na mkurugenzi wetu bila shaka ni Asha Baraka akishirikiana na Wilson Makubi, ndio tulianza kuigizia pale. Tuliigiza sana sana sana, zaidi ya mwaka mzima tunafanya mazoezi tu. Ikafikia tu ikaletwa story mezani, tukaanza kuifanyia story mazoezi. Tulivyoifanyia story mazoezi, tukaenda kuishoot kabisa baadhi ya scene. Nakumbuka katika kundi mimi ndio nilikuwa kama mtu wa mwisho ambao si, yani kama vile kuna sanaa, kuna kitu kinaitwa cast. Watu wanaiona cast yangu labda mtoto mdogo, yani sina umri mkubwa, wenzangu wana maumbo hivyo. Lakini ikafikia siku moja director akanifikiria kwa jicho la tatu, nikapata sini kama dalali, ndo naanza kushoot. Nikashoot kama dalali kama sini mbili tatu, na tukaambiwa kazi itaenda TBC. Lakini kwa bahati mbaya sijui ni ukweli ama ilikopo ni uongo. Tukaja kuambiwa siku moja mazoezini na mkurugenzi wetu kwa ofisi ilivamiwa, kwa hiyo kila kitu kikaibiwa, iliibiwa mashine, nyaza neta PC, sijui kamera, yani vitu vyote vya production viliibiwa. Kwa hiyo na ile kazi ilikuwa mule mule kwenye mashine, na yeye alisema alisahau kuchukua external kuhifadhi kazi ile akae nayo. Kwa hiyo ndoto zangu zilishiaga pale. Kwa kweli nilijaribu kukata tamaa sana kwenye swala la kufanya filamu au swala la maigizo. Nikajiona mwaka mzima alafu nimepoteza muda, sio kitu kizuri. Alafu mtaani sasa, mtu unapoishi mitaani kwetu kuna watu wanavunja sana moyo watu. Siku watu wanaongea, msanii utakuwa wewe bwana, wewe labda una elimu ya kutosha hivyo, mara wanakuita majina ya utani, mara Kanumba sijui nini, kama wanakusanifu fulani. Kwa hiyo mimi ile kitu ilinivunja moyo, nikajikuta nimekata tamaa, nikakaa kabisa. Message yote hata kwenye group pia ingia, na au mtu ambaye yuko kwenye group pale mfuate nao saa 7 tufike pale. Kwenye 2013 hivi, 13 14 nakumbuka. Nilifungua kundi likaitwa Bondeni Artist Group. Sasa nilipitia magumu kwa sababu sikuwa na mtu wa kunisapoti, nikawa napambana mimi kama mimi tu. Ila nashukuru nilipata watu ambao wana moyo, tukawa nafanya mazoezi hivyo, tukaungaunga vibajeti vyetu, tukaenda kufanya filamu moja. Tulivyofanya filamu, kuna baadhi ya wasanii wa Kitanzania ama sisi tunaochipukia kwenye vikundi, mtu akishaenda location akashuti, akitoka location ajikuta kashakuwa msanii mkubwa akaacha mazoezi. Basi huko kambini tukapata kama tukatarufikiana kidogo hivi migogoro migogoro. Kwa hiyo na yule cameraman alitushutia kazi yetu, hatukummalizia hela, akaamua kuondoka na kazi yetu.
Tukimpigia simu anatuzungusha. Kundi langu likafia hivyo kwenye miaka 2013 mpaka 14 kundi likafia hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu nibariki, nikaanza kufanya clip 2015 nikapata washikaji, kuna mshikaji anaitwa Fish akishirikiana na mwenzake anaitwa Peter, walifungua kikampuni chao kiliitwa Chui Entertainment. Wakaniambia, ah, Bota njoo bwana, unajua ni comedian mzuri sana, mimi njoo tufanye fanye clip kidogo. Nikamwambia ah, okay fine. Tukaenda nikawa na shoot shoot hivyo hivyo. Wanatupia kwenye YouTube channel yao inaitwa Chui. Basi nikawa napanda panda, watu wanapenda ninachokifanya, wengine wananiambia, ah, mwanangu unajua kuigiza. Kipindi hiko ndo nakumbuka Ebitoke na Mkali ndo na wao wanachomoka ndo wote kinoma. Mzibe huyu anakimbia. Hawachelewi kuruka kwa samaki anaangalia juu muda wote.
Sasa kwa ratiba hiyo hapo, kukumbusha.
Na nimekwambia kuwa makini na mvua, samaki kufufuka hawachelewi.
Haina mwamvuli.
Nashukuru. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Dimula. Nakumbuka kabisa Dimula ndo alianzisha ndoto ya mafanikio yangu, japokuwa sijafikisha katika lengo. Dimula anafanya kazi East Africa Television. Yeye ni editor, ana edit vipindi vya pale. Mpaka leo hivi ninavyoongea na wewe bado yupo kazini. Yeye siku moja aliitwa nao jamaa antushoot. Muda wa kula tulikaa, akaniambia, ndugu yangu, yaani katika wote ambao tunafanya hivi vipindi wewe ndo una kipaji kikubwa. Unajua sana kuchekesha wewe. Nikamwambia kweli? Au unajua sana kuchekesha? Akaniambia kuna kipindi kimoja kinaruka East Africa ni comedy hiyo. Kuna jamaa anajiita Maneno Kumi, unamjua yule? Nikamwambia namfahamu. Sasa uchekeshaji wako wewe ni kama yule, yani mnachekesha kwa maneno mengi sana. Kwa hiyo jitahidi kumkopi yule kwa kitu akipata. Nikamwambia nashukuru. Akachukua namba zangu za simu. Baadaye akanipigia simu akaniambia kuna ndugu zangu nataka nikuconnect nao, au wanafanya series Star Swahili. Nataka nikuunganishe nao nijue itakuwaje. Nikamwambia tu nani? Akaniambia huyu jamaa anaitwa No Star. Nikamwambia No Star sawa. Akaniunganisha naye akaniambia chukua hii namba utakuwa unampigia huyu. Huyu anaweza akakusaidia sana.